Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko ya mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Lukamba, Diamond Platnumz, lakini vile vile Harmonize. Lukamba bana ameamua naye pia ameamua kutembea na upepo wa kwake Konde Boy Harmonize. Kwanza kabisa ameanza kuposti EP ya kwake Mondi mpaka sasa hivi kwenye Boomplay. Ilikuwa ni masaa 18, ilikuwa na streams milioni 1. Akasema kwamba Harmonize huyu hapa wa Lukamba baada ya kuwa ameposti hiyo EP ya Mondi tayari Boomplay imeweza kufikisha wasikilizaji milioni 1 ndani ya masaa 18. Akaja akasema kwamba comment 10,000 na chia dude. Akasema kwamba Young Bakhresa hapa. Kwa hiyo ukiangalia aliyesema kwamba comment zikifika 10,000 na achia dude alikuwa ni Harmonize. Kwamba zikishafika comment 10,000 na achia ngoma rasmi ya Bakhresa. Sasa hapa Lukamba naye amekuja akapost hiyo streams wa Mondi milioni 1 na kusema kwamba zikifika comment 10,000 na achia dude, niite Young Bakhresa, ndo mimi. Lakini hakuishia hapo, akaposti video nyingine tena ikimuonyesha yupo na Mondi, Baba Levo na wengine wengine wote kwenye party ya listening party ile ya kwake Mondi, na kusema kwamba ifike pahala tusipandane kichwani. Sawa, kila aliyesema anatoa ngoma atoe, mnavyokaa kimya ni kwamba anasema kwamba ifike pahala tusipandane kichwani. Sawa, kila aliyesema anatoa ngoma atoe, mnavyokaa kimya ni kwamba mnataka kututawala sasa. Young Bakhresa hapa, mdogo wake Alajezi DJ, nataka niachie ngoma yangu, mimi ndo Bakhresa. Watu huyu hapa kaja kumwambia kwamba inaonekana kabisa Makonde anawatesa sana nyie wapuzi. Inaonekana Makonde anawatesa sana, hamlali. Unasema kwamba kumbe huyu mnamwazaga sana Bakhresa kweli. Sasa hivi nyie mwanza kujiita Bakhresa kwa sababu mshikaji ameshawashinda. Unasema kwamba Lukamba nijibu na mimi basi leo ni vimbe ndugu yangu. Unasema kwamba du eti Bakhresa. Kwa hiyo kumbe inaonekana kabisa Wasafi huwa mnamuongea sana mshikaji. Unasema kwamba natoa yangu inaitwa Mo. Unasema kwamba mpiga picha mpumbafu dunia nzima ni wewe. Unasema kila mtu atoe ngoma zake. Mara naona wengine wanaendelea kufundisha watu maisha, kwa nini sisi tunataka kuwa kama wao? Mtu asiongee. Unasema kwamba Chao Pro Max, unasema kwamba aliyechokoza amsamee Diamond, maana mambo yamezidi kuwa ya moto sana. Call me Bakhresa. Kwa hiyo hivi ndio Lukamba naamua kujiita Bakhresa, sio? Haya bana, yetu macho. Kwani hatuna usemi, hatuna la kuongea. Machao wakubwa nyie, msifikiri mmefika hapo kwa Diamond. Hata kama mkimtukana Harmonize, ipo siku watakuwa juu yenu. Kwani kamtukana jamani hapo? Kusema kwamba niite mimi Bakhresa, Young Bakhresa imekuwa ni kosa jamani. Kweli? Wanasema kwamba toa mzee baba, toa hiyo ngoma, toa hiyo ngoma Young Bakhresa, Lukashi kama Lukashi. Wanasema Diamond, Baba Levo, mko sawa sana, nimewapenda mno. Wanasema kwamba eti Bakhresa, kai dunia imekuwa ngumu sana ise. Wanasema kama hi everyone, kupata kuona video za mapishi, biashara, okay. Wanasema kwamba kwa nini ameshatoa kwani ameshatoa tayari ngoma? Wasema wanaume zaidi ya 19 mnamtegemea mwanaume mmoja eti, alafu cha kushangaza mnaimba kabisa anamiliki ama kilikili. Wanasema wanaume 19 akina Lukamba na wengine wote mnamtegemea mwanaume mmoja, alafu cha kushangaza mnaimba kabisa ama kili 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 baby. Okay. Wanasema kama mara pap Uncle Shamte ni mtoto wa Mzee Nyange. Dunia ina mambo, kwa hiyo inakuaje kwa mfano? Wanasema kwamba kuwa na mwanaume kama wewe ni upuuzi sana. Yaani mwanaume lakini mishe za kipumbavu kama hizo siwezi mimi. Wanasema dunia mapito, usikubali kujijazia mizambi kwa kuwa mtumwa wa mtu. Lukamba unamtukana Harmonize lakini hujui kesho yako. Ipo siku utakuja kumwomba msamaha. Lakini Lukamba hajamtukana jamani. Lukamba akasema kwamba ifike pahala tusipandane kichwani. Sawa, kila aliyesema anatoa ngoma atoe. Mnavyokaa kimya ni kwamba mnataka, mnavyokaa kimya mnataka kututawala sasa. Young Bakhresa hapa mdogo wake RJ, nite Bakhresa mdogo. Sasa hapa mtukana wapi?
Hapa Juma Lokole akaja akacheka sana, akamwambia kwamba wewe ni fala sana. Unasema kwamba Bakhresa kaachia mkwaju huko ushabuma tayari. Unasema kwamba leo huyu Mondi akifa utaenda nyumbani, utaenda nyumbani kwenu kaka, hauna kitu kabisa cha kujivunia. Acha ujinga, tuishi kwa upendo. Tuishi kwa upendo, tuache kudharauliana. Kwamba leo Mondi akifa, Lukamba atakosa pa kushika. Kwa anamwambia tuishi kwa kuheshimiana na kupendana pia. Wanasema kwamba kwani ameanza wanasema kwamba nawaza tu nikicheka mwenyewe hapa. Kwa sababu Bakhresa Mr. Kilandage anaugua kule, amelala yo, mambo ni moto sana. Wanasema kwamba alisikika mwehu mmoja akisema kwamba anaachia wimbo wake wa mwaka. Wanasema kwamba da ise nimeshamuelewa sana ise Bakhresa anawatesa sana. Nimegundua Bakhresa anawatesa sana. Konde Boy anatikisa kijiji kizima. Wanasema kwamba kama ni mtoto jamani, usije ukaangalia status zangu utaota. Wanasema kwamba kwani Alikiba yeye katoa ile dude lake. Wanasema kwamba wewe bwana mdogo acha makejeli na dharau, sio vizuri jamani, mheshimu Harmonize, ipo siku atakusaidia. Kwa hiyo usijifanye kujisaulisha. Huyu anasema kwamba kwa nguo kali karibu, okay. Wanasema kwamba da nimecheka sana eti Young Bakhresa. Kwa hiyo Diamond anawapa kiburi sana nyewe vijana. Mnaonekana kabisa sasa hivi mnawadharau mpaka watu wengine wakubwa. Lakini kumbukeni haya maisha tunapita tu jamani. Kawaida lakini. Alafu Baizeo hajakosea chochote, hajafanya kitu kibaya. Mimi hata sioni ambacho kakiandika kibaya huyu mshikaji Lukamba, kusema tu kwamba Bakhresa anajiita Young Bakhresa ikawa ni sio kosa kiivo jamani. Mimi sidhani kama kuna changamoto. Unasema kwamba mimi siwezi bana, siwezi anasema kwamba Lukamba acheni hizo, hata kama bosi wenu mnampatia kila kitu hadi mani aje ni aje. Lakini sio vizuri kwa mnamuongea jeshi hana time na nyie. Kwa nini mshobokee mtu ambaye hana time na nyie? Unasema kwamba kabisa mzee baba, mambo ni moto, sisi tunaendelea kufanya kazi tu. Bakhresa akaachia mkwaju kule, lakini ngoma yake haitembei. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, wewe comment yako section, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Unaweka pale comment yako hapo chini, lakini pia kulike usisahau, kuendelea kuwa mwanafamilia wa Together Online.